Sekondari ya wasichana.
Ndio.
Na wazo hili lilikuja kwa sababu tulikuwa tunalenga kuondoa ile adha kwa wananchi ya kujenga madarasa mara kwa mara.
Ndio.
Kwa hiyo tulibaini kwamba moja ya vitu ambavyo vingeweza kutusaidia kuondoa hiyo changamoto kwa wananchi ya kujenga madarasa mara kwa mara ni kuanzisha shule ya wasichana ambayo yenyewe itapunguza automatically wingi wa wananchi, wa wanafunzi kwenye hizi shule za sekondari.
Sawa.
Hivyo kuwafanya wananchi kuepukana na lile jambo la ujenzi wa shule wa madarasa, vyumba vya madarasa mara kwa mara.
Sawa.
Kwa swali lako lilozungumza pale kwenye shule yetu tumeianzisha mwaka huu kwa maana ya 2021. Mpaka sasa nazungumza pana madarasa almost yakikamilika na haya mawili yanayomaliziwa yatakuwa 8 kwa ngazi ya maboma. Kwa hiyo kati ya hayo 8 madarasa matatu tayari yameshamalizika kwa maana ya finishing mpaka rangi. Madarasa matatu mengine kutokana na changamoto ya mfumo wa ufunguaji wa utoaji fedha kwenye halmashauri yetu kiserikali imechelewesha kuyafanya yale madarasa nayo yaweze kumaliziwa, lakini kwa ngazi ya boma yale matatu yamemalizika, kwa maana yakiezekwa yatakuwa 6 ambayo yatakuwa yamekamilika.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo haya mawili kwa maana ya kukamilisha 8 yako kwenye ngazi ambayo inaelekea kwenye linta, wanaendelea kujenga kama ndugu mwandishi ulivyoona, pamoja na matundu ya vyoo, lakini pia jengo la utawala pia limekamilika kwa levo ya boma.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo bado kuwezeka kutokana na hiyo changamoto ya mfumo. Mfumo ukifunguka tunataraji hivyo vitu vyote vitamalizika.
Sawa. Kwa hiyo tutegemee ndani ya kuanzia mwezi wa kwanza mwakani shule ile inaweza ikaanza.
Mimi nadhani kwanza kipekee kabisa ni washukuru wananchi wa kata yangu ya Mlimba.
Ndio.
Baada ya kupeleka hilo wazo wamejitoa pamoja na changamoto walizonazo ya vipato vidogo, bei ya mazao kuwa chini, kwa sababu ukiangalia sisi tunawaomba kuchangia yale maboma, lakini kwa maana ya bei za mazao ziko chini, mchele mpaka 700, 800, lakini mtu anajitoa kuchangia 10,000 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari. Ni moyo wa kipekee kwa kweli kwa wananchi wetu, wamejitoa, na hilo linatokana na ushawishi wa sisi viongozi na kuona adha ambazo watoto wanapata.
Sawa.
Kwa swali lako lilouliza juu ya kufunguliwa kwa hiyo shule, tulimpeleka mbunge wa jimbo letu la Mlimba Bwana Godwin Kunambi. Nishukuru tulipeleka wazo pia la kumuomba ikiwa imekamilika, kwa maana atuhangaikie kwenye ishu ya usajili ili iweze kusajiliwa tayari kwa kuanza kutoa huduma, jambo ambalo mbunge kwa mashirikiano yake alitukubalia. Kwa hiyo kilichosalia ni sisi kumalizia huu mfumo, ukishakaa tayari itoke hiyo fedha tumalizie hizo, tuingie kwenye level ya kuchakata swala la usajili. Naamini ikisajiliwa msimu ujao na vitu vingine vikikamilika, taratibu za kuwapata watumishi kwa maana ya walimu na vitu vingine, huenda shule ile ikaanza kutoa hizo huduma.
Sawa. Ni kwa kiasi gani itasaidia kwa wasichana shule hiyo, wasichana wa kata ya Mlimba na sehemu zingine?
Naam. Mimi nadhani moja ya kitu ambacho kilitupelekea au kusukuma, unajua mtoto wa kike ni kitu ambacho ni mtu ambaye anatakiwa kupewa ulinzi wa kutosha, tofauti kidogo na mtoto wa kiume.
Ndio.
Mtoto wa kike ukimwacha anazagaa, kuna athari nyingi anapata, ikiwemo kukatisha masomo na ndoto zake.
Ndio.
Kwa hiyo tumelenga kuifanya shule ile kuwa ya bweni ili kuwafanya wale watoto waweze kuishi kwenye maeneo salama.
Sawa.
Kwa hiyo ndoto yetu kama viongozi kwenye changamoto ya kutatua au kuwalinda watoto wa kike kufikia ndoto zao iko kwenye level ya kuifanya shule ile kuwa shule ya bweni ili kuwafanya watoto waweze kuenjoy na kuwa na utulivu kwenye masomo yao wakiwa mahali pamoja.
Sawa. Sawa sawa.
Naam.
Na wito kwa wananchi?
Wito wangu kwa wananchi kwanza ni wapongeze kama nilivyosema kwa kile ambacho wameniunga mkono mimi kama diwani wao, lakini pili nitoe wito tu kwamba shughuli za maendeleo au kuchangia maendeleo hakuna chama, hazina dini, hazina kabila, na tunachokifanya waelewe kwamba tunafanya kwa maslahi yetu na watoto wetu pia.
Sawa.
Shule ile mimi leo kama diwani wa kata ya Mlimba, ndugu Waraji, kesho nitaondoka, lakini nikiondoka ile ni alama ambayo ipo na itaendelea kuwepo. Kwa hiyo ni moja ya alama ambazo mimi naziacha kwenye utawala wangu pindi nitakapoondoka, kwa sababu moja ya vitu vizuri kwa kiongozi yoyote ni kuacha good legacy kwenye utawala wake.
Sawa.
Kwa hiyo naamini Katika kipindi cha miaka yangu mitano nitakapokuwa nimemaliza, moja ya vitu ambavyo nitakuwa nimevifanya ni wazo la kuanzishwa na kusimamia ile shule.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Mlimba, pasi na kujali misingi ya vyama vya siasa au dini, tunapozungumza shughuli za maendeleo, iwe kwenye levo ya kitongoji, kijiji au kata, ni kwa ajili yetu wenyewe na watuunge mkono.
Sawa sawa.
Tunachotaraji kutoka kwao, kama kuna sehemu kuna mapungufu, basi washauri tuone namna nzuri ya kwenda. Huo ndio wito wangu kwa wananchi.
Sawa. Sawa. Na mpaka itakapokamilika itakuwa ina gharama ambazo zimetumika ni shilingi ngapi? Au bado haja?
Kwa sababu niko nje ya ofisi, gharama kwa maana ya gharama nzima kwenye ile shule ziko kiofisi, lakini kwa sababu niko nje ya ofisi, tungekuwa tuko ofisini ningetoa kumbukumbu ya gharama sahihi, lakini kwa sababu tuko nje ya ofisi basi
Ndio. Sawa. Sawa. Sawa.
nitashindwa kukwambia ni kiasi gani itagharimu ile shule pindi itakapokuwa imekamilika kabisa, kwa sababu ina vitu vingi. Siku za usoni itatakiwa iwe na fence kabisa ili kuweka huo ulinzi kama nilivyozungumza.
Sawa sawa. Sawa. Kwa upande wa miundombinu katika kata yako hali ipoje na nini wategemea wananchi hususan miundombinu ya barabara?
Naam. Naam. Miundombinu ya barabara kwa maana ya jiografia nzima ya barabara ya Mlimba. Kwanza ni kushukuru ndugu mwandishi kwa kuniuliza hilo swali.
Ndiyo.
Ni swali zuri ambalo lenyewe linahitaji uelewa.
Ndiyo.
Mimi nataka nijue, niwaambie tu wananchi wangu wa kata ya Mlimba, moja ya vitu ambavyo kata yetu inapata changamoto ya miundombinu ya barabara ni kama ifuatavyo.
Ndiyo.
Jambo la kwanza ni hali ya jiografia ya kata yetu ya Mlimba.
Ndiyo.
Ni jiografia ya miinuko na maporomoko. Kwa hiyo moja ya vitu vinavyozisumbua barabara zetu za Mlimba ni mifereji ya kupitisha maji nyakati za masika.
Ndiyo.
Yenyewe kwa sababu inakosekana inasababisha barabara nyingi zinakuwa zinakatika. Hivyo kulingana na uwezo na nafasi tutakavyokuwa tunaipata, basi kwa kushirikiana na mbunge tutaona namna ya kutatua hizo changamoto, kwa sababu kwa mfano watu wetu wa TARURA wamezidiwa kwa kukosa kuwa na fedha ya kutosha ambayo yenyewe ingeweza kutusaidia kutatua hiyo changamoto.
Ndiyo.
Lakini vitu vya msingi ambavyo naviona ni kutatua changamoto ya mifereji ili kuzifanya barabara zetu ziweze kuwa salama kwa muda wote.
Sawa.
Lakini kwa maana ya maeneo mengine tunaendelea kupambana kuzitatua hizo changamoto za barabara kwa hapa kwangu.
Ndiyo.
Kwa mfano Mlimba Mwembeni, Mlimba Msolwa, kulikuwa hakuna culverts pale karibu 4 ambazo kwa sasa zimejengwa na zikikamilika wananchi nadhani watavuka, kwa sababu maeneo yale pikipiki nyingi zilikuwa zinazama na watoto wanapokwenda kwenye ile shule shikizi ya Mikoroshini walikuwa wanashindwa kuvuka, kuna muda mpaka wasapotiwe na wazazi. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo, wazazi wanaacha kwenda shamba, wanakwenda kuwavusha watoto wakati wa kwenda shule na kurudi.
Sawa. Nakurudi.
Jambo ambalo mimi kama diwani kwa kushirikiana na mbunge tumepambana. Kilichokuwepo pale ndo zile culverts zimejengwa, na nadhani msimu wa mvua utakaokuja kama kutakuwa na adha ni ile ndogo tu labda ya barabara kutokukaa vizuri na vitu vingine. Kwa maana ya yale mashimo ya maji, culverts zitakuwa zimejengwa zote nne.
Sawa sawa.
Naam.
Sawa. Wito kwa wananchi pia wa Mlimba kuhusiana na the way mbunge anavyopambana pamoja na wewe pia.
Kwanza mimi niseme kwa ngazi ya mbunge Godwin Kunambi, kitu ambacho mimi nimekiona kwake na naamini ni role model kwa sisi madiwani kama viongozi.
Yeah.
Nje ya sisi kuwa na nafasi za kwa maana ya diwani au ubunge, kuna kitu ambacho kinatutengeneza kuwa wamoja na tuweze kufanya kazi pamoja, mahusiano.
Ndio. Sawa sawa.
Mahusiano kati ya mbunge Godwin Kunambi wakati yuko mkurugenzi wa jiji la Dodoma yalikuwa ni makubwa na viongozi wengine, jambo ambalo linatufanya sisi sasa tuna enjoy kuwa na mbunge wa aina ya Godwin Kunambi kwa sababu ni mtu ambaye ana mahusiano na viongozi mbalimbali mazuri ambayo yenyewe yanampelekea pindi tunapopata changamoto kumpa urahisi namna ya kuzifuatilia zile changamoto ili ziweze kutatuliwa. Mfano sisi tulikuwa watu wa TARURA walikuwa wamekwama jambo la hizi culverts nilizokuwa nazizungumzia, lakini mbunge wetu ameweza kupambana mpaka kupata hiyo fedha ambayo imetengeneza hizi culverts kwenye kata yangu, imetatua changamoto zingine kwenye kata zingine karibu zote 16 na kuendelea.
Sawa.
Kwa hiyo ni aina ya mbunge ambaye yawezekana kuna watu hawamsemi vizuri kwa maana ya level ya wananchi, wanaweza wakawa hawamsemi vizuri, lakini sisi kama viongozi kwa maana ya level ya ushirikiano kati yetu na mbunge iko vizuri kabisa. Mimi kama diwani wa kata Mlimba nadhani hapana shaka.
Sawa sawa.
Na kama kuna watu labda watakuwa wanasema changamoto kwa sisi viongozi huwa haziishi.
Okay.
Na hata kwa wananchi wenyewe. Kwa hiyo sio wote watanisema vizuri kama kiongozi, lakini wako watu watasema kwa dhati kwamba huyu ni kiongozi na kuna kazi anaifanya.
Sawa sawa. Sawa.
Unajua kwenye level zetu za wananchi kuna watu hawamsemi vitu mtu kiongozi vizuri mpaka aondoke. Lakini naamini kwa mbunge Godwin Kunambi, mimi kama diwani wa Mlimba namsema vizuri sasa akiwa kiongozi, kwa sababu kuna vitu ambavyo naviona na kuna vitu anatusaidia kwenye kata zetu.
Sawa, mimi nikushukuru sana, labda tutajie tena majina yako.
Asante sana. Asante sana. Naitwa Waraji Abdallah Hassan, ndiye diwani wa kata ya Mlimba.